Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na tunaenda leo kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii ambayo leo ni siku ya Ijumaa. Tumemwona Mungu akitupigania na kututetea na kutushindia. Lakini nataka twende tukasome katika kile kitabu cha Zaburi 124, nianze kusoma tu ule mstari wa kwanza na kuendelea. Maandiko yanasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangelitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Hapo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Hapo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Tunaona hii ni zaburi ambayo inamshukuru Mungu kwa vile ambavyo Bwana alikuwa upande wao. Israeli wanatambua ya kwamba kama si Bwana aliyekuwa upande wao, washuhudie wao Israeli. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nao wanadamu walipowashambulia. Kuna nyakati ambazo wanadamu wanatushambulia. Kuna ushambulizi ule wa macho unaonekana, lakini upo ushambulizi usioonekana. Tunashambuliwa kwa nguvu za giza, kwa uchawi. Tunashambuliwa katika document huko ofisini, na kushangaa mtu ametegesha document fulani, lakini ni ushambulizi. Lakini Bwana anazitengua kwa sababu yapo yaliyofichika usiyajua yanaendelea. Sasa Mzaburi anasema kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia kwa hadhara ama kwa kujificha, hapo hapo wangalitumeza hai. Kama si Mungu aliyekuwa upande wetu, wanadamu waliobeba uharibifu wangetumeza tukawa tungali tu hai. Hasira yao iliyokuwa inawaka juu yetu. Unajua kuna mtu hasa mimi sijui mtu ananichukia kwa ajili gani. Angalia huyo, at least umemgundua. Wapo wengine wanakuchukia hapo hapo ulipo kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Wapo wanaokuchukia lakini wewe hujui. Hasira zao zinawaka, labda kesho uanguke, ufilisike, kesho ufukuzwe kazi mahali umeajiriwa, kesho kutwa uhamishiwe huko kijijini. Hasira zinawaka. Wengine hasira zinawaka kwa ajili ya ndoa yako. Hivi kwa nini huyu ameolewa? Kwa nini anakaa na mume mzuri? Kwa nini anakaa na mke mzuri? Kwa nini mimi sijaolewa? Kwa nini watoto wangu hawajaolewa? Kwa nini yeye wakake ameolewa? Mambo ni mengi. Hasira za wanadamu waliobeba nguvu za giza ni nyingi. Lakini Mungu ahimidiwe asiyetutoa katika mawindo ya adui. Maandiko yanaeleza ya kwamba kama Mungu asingekuwa upande wetu, papo hapo maji yangetugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu uharibifu ni mwingi kweli kweli, lakini Mungu atatushindia. Hapo hapo yangalitupita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Yapo maji yanayofurika, lakini Mungu anatupigania, Bwana anatutetea. Tunayo sababu ya kwenda kwenye ibada ya shukrani na kumwambia Mungu asante. Na anasema ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao, asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Anasema nafsi zetu zimeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Mtego umevunjika wa adui, nasi tumeokoka. Hujui ni mitego gani imevunjika, mingi sana. Umetembea kwenye wokovu, ndio maana saa hizi unaruka, unalia kwa furaha badala ya kulia kwa uchungu, unacheka kwa furaha badala ya kucheka kwa maumivu. Unajikuta tu unamshangilia Mungu kwa namna fulani. Lakini yote hii ahimidiwe yeye asiyetutoa katika mawindo ya adui. Mtego wa adui umevunjika, nasi tuko salama. Nataka twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu asante, kwa sababu Mungu anataka ya kwanza ukubaliane na hali halisi inayoendelea, ukubali ya kwamba ni Mungu aliyekuwa mtetezi wetu. Namba mbili, tunaenda kwa kumshukuru Mungu asante vile ambavyo Mungu umetupigania, kama si wewe, vile ambavyo milango imefunguka, kama si Bwana Aliyekuwa upande wetu na kufungua hii milango, basi mimi na watu wangu tuongee leo. Kwa hiyo unakuta msaada wetu uko katika Bwana. Yeye anayezifanya mbingu na nchi kila siku kuwa nyepesi kwenye maisha yetu, anayezifanya mbingu na nchi kila siku kutufadhili na kutusaidia. Nataka tuende mbele za Bwana tumwambie Mungu asante. Mungu anatafuta kuwa na watu wanaoshukuru. Na ndio maana anasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana ni makusudi na mapenzi ya Mungu kwa watu wake, ambaye ndio sisi. Na anasema ya kwamba tunapomshukuru yeye ndio tunapomtukuza, tunautengeneza mwenendo wetu wa baadaye. Kuna mtu anashukuru leo, anatengeneza mtu mwingine, mtu yule amsaidie baadaye. Mimi nimeshaona kwa sababu huwa napenda sana sitaki niseme napenda kutoa nione kama ni sitaki kujiboast, sitaki kujiinua kwa kona hiyo, lakini niseme tu kwamba huwa ni miongoni mwa watu ambao wanapenda kutoa sana, lakini huwa kuna watu wanatesa unapotoa. Na wewe nadhani kama ni miongoni mwa wale watu wanaotoa sana, ni mtoaji sana, utakubaliana na mimi. Kuna watu huwa wanatesa sana. Yaani unakuta unampa kitu anavyoshukuru, yaani kuna anakutesa kwa sababu unaanza kumwazia hivi nimpe kitu gani kikubwa. Zamani nikawa ninadhani ya kwamba hasa hizi si sifa hizi, yaani mtu akikusifia ndio unatoa. Baadaye Mungu akaja kunifundisha akaniambia hapana, sio kwamba ukisifiwa na ukatamani kutoa zaidi ni sifa. Mungu akaniambia ndivyo mimi nilivyo, na ninyi nimewaumba kwa sura na mfano wangu. Kila ambacho mimi ninakipenda na nyinyi mtakipenda tu. Na ndio maana hakuna mwanadamu asiyependa kusifiwa. Yaani hata ujidai kwamba mimi sitaki kusifiwa, hapana. Kuna namna ukisemwa vibaya unaumia. Ikiwa ukisemwa vibaya unaumiwa, basi ujue ukisifiwa kuna namna ya kutiwa moyo. Okay, basi ufurahii, basi unatiwa moyo. Kuna namna ya kutiwa moyo mtu akisifiwa. Kwa hiyo unakuta hali ya kusifiwa ni jambo ambalo si tabia ya mwanadamu, ni tabia ya uungu iliyo ndani ya mtu, ambao Mungu ameiumba ndani yetu kwa sababu ndio sura yake, ndio mfano wake. Na ndio maana unakuta kuna nyakati unatamani kutenda wema, unajiuliza kwa nini natamani kutenda wema? Kwa sababu aliye ndani yako ni mwema, lazima usukumwe kutenda wema. Ndani yako unashangaa unapenda kushukuru kwa sababu aliye ndani yako anayo hiyo sifa. Kwa kuna nyakati ambazo watu fulani ukiwapa kitu wanatesa. Kwa sababu gani? Wanakufanya uanze kuwaza uwape nini kikubwa zaidi. Ndivyo ambavyo tunatakiwa kwenda kumtesa Mungu kwa shukrani. Shukrani huwa zinamtesa Mungu, anafikiria akupe nini kikubwa zaidi kwa sababu umeenda kwa shukrani. Kwa unapoenda mbele za Mungu, kama tunavyotesekaga sie tunayewatoa, alafu nashangaa mtu ameshukuru, ndivyo hivyo ambavyo Mungu anateseka na watu wake ambao wana shukrani. Anateseka namna gani awabariki na kuwapa haja za mioyo yao yote. Yamkini mateso yetu yakawa tofauti na mateso ya Mungu, kwa sababu yeye Mungu ana kila kitu. Sisi sasa tunateseka, tunatamani kutoa zaidi hata vile ambavyo hatuna, lakini Mungu yeye anacho kila kitu. Kwa hiyo yamkini mateso yetu yasiwe makubwa sana, mateso ya Mungu yasiwe makubwa sana kuliko yetu. Lakini nataka uangalie vile ambavyo wale wanaopenda kutoa, vile ambavyo unampa mtu kitu alafu ashukuru, vile ambavyo unajiwekea kabisa ndani kwamba huyu kuliko nimpe tena, bora nimpe yule. Yaani ni bora nimpe yule vitano kuliko kumpa huyu kimoja halafu ashukuru. Kuna wale watu ambao yaani unampa kitu dakika moja, yaani wewe cha thamani kweli kweli. Wewe ukimpa umejinyima kweli kweli. Ukimpa tu anakuambia ah, okay asante. Hebu niambie huko ulikotoka. Yaani tayari ameshamaliza hapo. Yaani ameshamaliza, ameenda kwenye mada nyingine. Nini maana yake? Huyu mtu hana muda wa kutafakari na kuona wema na uaminifu wa Bwana. Huyu mtu hana muda wa kutafakari, anachukulia tu kitu cha kawaida na kuendelea na ratiba nyingine. Lakini kama ndani yako na moyo wa shukrani, hauwezi pita pita tu kiasara hasara. Utakaa na kusema Mungu asante, kama vile ambavyo watu wanatupa vitu. Tunasema asante ndugu, asante. Yaani bila wewe mimi nilikuwa nalala njaa leo, na kushukuru sana. Bila wewe leo, kama Mungu asingekutumia nilikuwa naaibika, Ninakushukuru maana bila vile ulivyosimama hakika watoto wangu wasingeenda shule leo. Yaani unaielezea ile hali halisi, unamtia yule moyo kwamba mtu hakutoa kwa hasara, kwamba aliyetoa amepokea kwa moyo wa shukrani. Na ndivyo ilivyo ambavyo Mungu anataka kwa watu wake. Na ndio maana hata wale 10 walivyoponywa akaulizwa, yuko wapo wapi wale kenda? Wapo wapi wale 9? Mbona walioponywa ni 9, ni 10? Mbona aliyekuja ni mmoja? Kumbe ni kitu ambacho Mungu anakihitaji kwa watu wake. Kwa nini watu wake wasishukuru kwa kitu ambacho Mungu amekiachilia kwa watu wake? Kwa hiyo unakuta hii kitu tunavyoendelea kufundisha, Mungu aendelee kukufunulia na kukupa ufunuo, akuendelee kukupa macho ya rohoni kusimama na kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Nataka tuende mbele za Bwana tumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii nzima. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa neema yako ya ajabu sana. Asante kwa mafuta yako na nguvu zako ambazo Bwana umeziachilia kwetu. Wiki hii tumeuona uaminifu wako, tumeona nguvu zako. Wiki hii tumeona upendeleo wako Mungu. Kama si wewe Mungu uliyekuwa upande wetu, kama si wewe Bwana uliyetupigania na kutushindia, kama si wewe Mungu uliyetulinda na adui zetu walipokuja kwa njia moja ukawatoa mbele yetu kwa njia saba, kama si wewe Bwana uliyetufadhili katika afya njema, kama si wewe Mungu uliyetutetea katika amani, kama si wewe Bwana uliyetufungulia milango, basi mimi na watu wangu tuseme, wewe Mungu umekuwa mwema kwetu hata vile ambavyo sisi tumekuwa wema kwako. Wewe Mungu umekuwa mwaminifu hata vile ambavyo sisi tulikuwa waaminifu kwako, Mungu wetu. Asante kwa wema na rehema zako Mungu wetu. Hata tulipokosea hukutuondoa, ulitulinda tukatutetea, maana wewe fadhili zako zadumu hata milele. Baba, nalishukuru na kuliinua jina lako. Uhimidiwe Mungu usiyetutoa katika mawindo ya adui. Asante kwa maana tupo salama. Mitego ya adui imeharibika na kuvunjika, nasi tupo salama. Uhimidiwe Bwana usiyekubali adui achukue nafasi ya uharibifu kwetu. Asante kwa maana umetutetea wiki hii, umetupigania, umetushindia. Kama si wewe uliyekuwa kwetu ukatushindia, Mungu uliye hai, mimi na watu wangu tuongee. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, tunasema asante. Asante kwa wema wako kwa watoto wetu. Asante kwa wema wako kwenye nyumba zetu na malango yetu na biashara zetu, mahali tulipoajiliwa. Wema wako umetufunika. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hatujaja mikono mitupu Mungu wetu, tumebeba sadaka za shukrani, uzipokee na kuzitakabali, ziwe manukato katika kiti chako cha enzi, zipige kelele kwenye kiti chako cha rehema, tutembee kwenye ushindi katika jina la Yesu. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni vyako. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako ya kumshukuru Mungu. Utaiachilia sadaka yako ya shukrani kwa Bwana kupitia ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.